Ya barabara, hata kama ingelikuwa ni katikati ya mji, hata kama ingelikuwa ni shambani, mradi kama tumekusanyika kwa jina lako, na wewe Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu unakuwepo. Na hapa sasa mahali ulipopachagua katika mji wa Kyela ndipo tulipo, na mtumishi wako yupo, na wasikilizaji tupo, na muwezeshaji upo. Sema nasi sasa, ninafunga kila aina ya upinzani kwa jina la Yesu. Ninavunja chukua safari ya Kasabo katika jina la Mungu Baba, Mwana, Roho Mtakatifu, na wote tuseme amina.
Naitwa Mchungaji Angelo Vangilisasi Mwaikuka Rafael Kiyeyeo. Nitoe shukurani mbele za Mungu sana kupata neema na kibali kualikwa kuwa mhudumu wa mkutano huu na mchungaji, niseme rafiki yangu Mchungaji Yohana Mwangonela. Baba yangu mzee Mwakafwila, Kyala gwa kumwanya akusajege fijo. Watumishi wa Mungu na wasalimia. Tunakuletea habari za kweli zenye uhakika, zenye nguvu ya Mungu, zenye majibu ya shida zako. Kwa hiyo ni wewe tu, Mungu ameshafanya jambo. Sema amen. Tutakuwepo hapa kuanzia leo, yes, kuanzia jana mpaka tarehe 25 Jumatatu. Sasa naomba niseme tu kwamba hatujaja kupunga hewa, tumekuja kazini. Na tunaposimama tunasimama kama wajumbe wa Bwana tunaoiwakilisha ikulu ya mbinguni mahali hapa. Sema amen. Utakuwa na bahati mbaya kama utakuwa kama mtu ambaye upo, yani unakuja tu hapa, usije kiasara hasara, hapa uje kwa faida. Sema amen. Wewe uliopo hapa jioni ya leo na ukamlete mtu mwingine, lete watano kesho, maana Yesu atakwenda kufanya vitu visivyo vya kawaida, kwa sababu tunayemsema sio wa kawaida, ni Mungu moto ulao. Yeye ni Alfa na Omega, zaidi yake hapana Mungu. Haleluya! Na yale anayoyatenda yeye hakuna anayeweza kutenda. Sema amen. Kuna mambo machache ambayo nitasema, na mwisho wa siku tutakwenda kuomba na wale wote ambao Mungu amewakusudia uzima jioni ya leo. Sema amina. Basi tutasoma Isaya sura ya 14 na ule mstari wa 24 hadi ule mstari wa 27. Isaya, Bwana wa majeshi ameapa akisema, hakika yangu kama vile nilivyoazimia ndivyo itakavyokuwa, na kama nilivyokusudia ndivyo itakavyotokea, kwamba nitamvunja huyo Mwashuri, yaani wachawi wote na wapinzani watavunjwa vipande vipande hapa hapa, wapuma, yaani watakoma. Ukishaona hiyo nimetumbukiza ya Iringa, watakoma, watakipata cha mtema kuni, wamezoea katika nchi yangu. Yaani hii ni nchi ya Bwana, sio nchi ya mashetani, wala sio nchi ya mapepo, sio nchi ya wamanyafu. Hii ni nchi ya Bwana aliye juu mbinguni. Lazima atengeneze mazingira, watu wasibaki wanateseka. Nye shauri yenu. Wae wanasemaga wikalaga bao, yani we utabakiaga hapo hapo ukipate cha mtema kuni. Yesu yupo kwa ajili ya kukusaidia. Sema amen.
Kyala wa kumwanya alipopapapa akutenda kesi ya imbombo sena loli. Sema amen. Yesu anakwenda kutenda mambo mazuri ya baraka. Haleluya! Anasema mstari ule wa 26, hilo ndilo kusudi nililokusudia, lililokusudiwa duniani mote. Injili inahubiriwa duniani kote, hata usiposema amina. Nakwambia hakuna mahali ambapo injili haijahubiriwa, na ni Mungu anashughulika. Unapoona hawa wote, usote, waimbaji, wahubiri, wachungaji, tupo kwa sababu yuko mwenyewe. Hii injili ina mwenyewe, hii huduma ina mwenyewe, na yeyote anayecheza na huyu amekipata cha moto. Nataka nikwambie, yuko Bwana wa mabwana katikati yetu. Haleluya! Yaani Mungu anashughulika duniani kote. Mungu yuko kwenye operation ambayo ndani yake lazima yatekelezwe makusudi yake. Haya ya. I say, unasikia? Si mumeimba? Menena neno la kinabii. Wale wengine wakasema tuvunje, tung'oe. Haya. Sasa na nyewe huwa mnaimbaga tu wakati mwingine. Yaani unamaanisha kweli hii operation ina wacha ndugu yangu. Haya si ndiyo yanayosema? Tulipatana? Ha? Roho wa Mungu aliona. Sema amen. Roho wa Mungu alishaona. Roho wa Bwana alishaona. Roho wa Bwana amekusudia. Roho wa Bwana anakwenda kutenda mambo yaliyokusudiwa na Baba. Hakika yake hapana uchawi wala uganga, asema Bwana wa majeshi. Hakuna uchawi, hakuna uchawi wala uganga. Nawaambia kama ishivyo Jehova Mungu analitazama kundi lake, anawatazama watumishi wake. Dawa ni moja, ishini maisha matakatifu, maana Mungu ni mtakatifu. Mungu anaita watu wote wawe watakatifu kama yeye alivyo. Sasa anasemaje? Anasema ondokeni, jitakaseni ninyi mnaochukua vyombo vitakatifu vya Bwana. Ninyi mmebeba karama, mmebeba uponyaji, mmebeba nguvu za Mungu. Jitakaseni. Dhambi ni marufuku kwa wale wanaoibeba injili ya Bwana. Tunamtaka Bwana atende maajabu. Sema amen. Kuna wakati moja niliitwa kuhubiri na kwaya moja. Sasa nikawa namwomba Mungu kwa sababu ile kwaya sikuwa na mazoea nao. Nikasema yasije yakawa ya Israeli na yule jamaa ambaye alienda kubeba vitu vitakatifu vya Mungu. Walipokwenda jeshini kupigana wakapigwa kwa sababu ya mtu mmoja. Unamfahamu yule mtu? Anaitwa nani?
Akani.
Akani, na jina lake Akani. Nikasema Baba, asije kawepo Akani kwenye huduma hii, ukatuacha tukapigwa. Nakwambia usicheze ukiwa kwenye huduma hii, maana yake unanyukana uso kwa uso na Ibilisi mwana wa laana. Kwa hiyo unapokuja kwenye viwanja hivi ujiandae, usije kama umekunywa ulanzi ule mtogwa. Wewe lazima uje ukijua mteule tuna. Kwa nini yasifanyike mambo? Kwa nini yasifanyike mambo? Mungu wetu sio marehemu. Mungu wetu sio Mungu wa waliokufa, ni Mungu wa walio hai. Lazima atende maajabu. Bwana Yesu apewe sifa. Nikamwambia Baba, asiwepo kama yupo Akani, na tubu kwa yeye, Tusije tukapigwa. Wewe hizi huduma usicheze nazo. Wewe unacheza na hizi huduma. Wewe na hata nyewe waimbaji, wakati wengine wanapigaga chenga maombi ya kumtafuta Bwana kwa ajili ya huduma. Huduma inamtaka Mungu mzima mzima. Hatuji kufanya usanii hapa, tunatwangana na shetani moja kwa moja. Sema amen. Mpaka tumuone Bwana. Halo?
Hello.
Weka azimio, weka azimio, weka azimio. Haya, hebu.